Habari za asubuhi, habari za muda huu, wewe ambaye unanitazama muda huu kupitia kipindi cha Mafanikio na Uzima hapa hapa Chomoza. Mimi ni Prophet Simon Karisma, ninakusalimu na wasalimu wote. Salam salam, karibu tuungane wote katika kipindi hiki cha Mafanikio na Uzima, ikiwa leo ni tarehe 10 ya mwezi huu wa 12 mwaka wa 2023. Tunakaribia kumaliza mwaka. Karibu tuungane wote. Haleluya, haleluya. Nina furaha sana kuweza kuungana nawe katika kipindi cha Mafanikio na Uzima. Mimi ni Prophet Simon Karisma kama ambavyo tayari nimejitambulisha tangu mwanzo. Na leo nini ambacho tutakiangalia? Leo tutaendelea kuangalia pale ambapo tuliishia wiki iliyopita, tulipokuwa tukitizama juu ya kufanywa upya kwa nia zetu au mitazamo yetu au namna ambavyo tunaona. Unajua kila mtu kuna namna ambavyo anaona ndani yake, kuna namna ambavyo anadhania, kuna namna ambavyo anafikiria, na kule kufikiria au kudhania ndiko ambako kunamfanya aamini juu ya jambo fulani. Sasa maandiko tuliona katika Warumi sura ya 12 mstari wa 2 anatuambia tufanywe upya nia zetu. Oh, wow. Kwa nini tufanywe upya? Kwa ajili ya kupata nia mpya ambazo zitatuwezesha kuyatambua mapenzi ya Mungu, kwamba Mungu anataka nini kwetu, Mungu anatukusudia nini, au Mungu ametuandalia mambo gani. Kwa hiyo leo tutaendelea, lakini kabla hatujaendelea katika maandiko, nataka kuzungumza kitu kimoja, ya kwamba Jumapili ya tarehe 31 ya mwezi huu wa 12 kutakuwa na ibada maalum sana, ibada ambayo tumekuwa tukiifanya kwa miezi kadhaa, na hata mwezi ule uliopita, mwezi wa 10 tuliifanya, tunaifanya tena mwezi huu wa 12. Ni ibada ya utukufu wa uponyaji, yani Glory of Healing. Maandiko anasema utukufu ujao ni mkubwa kuliko uliopita. Maana yake tulimshuhudia Mungu katika mambo makubwa sana ibada iliyopita. Tunatarajia kumshuhudia Mungu kwa mambo makubwa zaidi katika ibada hii ya utukufu wa uponyaji inayokuja. Kwa hiyo usikose. Na namna gani unaweza ukashiriki? Ni kwa kufika katika nyumba ya Mungu siku ya ibada, lakini kabla ya kufika jiandikishe. Andika jina lako katika message, mahali ambako unatoka na jambo ambalo unataka Mungu akutendee. Unaumwa nini? Andika kwenye message alafu tuma katika namba ambazo unaziona katika skrini yako. Umebarikiwa sana. Wow, tuangalie maandiko siku ya leo juu ya mafanikio na uzima. Maandiko yanasema katika Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Maandiko yanasema hivi: basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuombayo, tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nairudia tena Waefeso 3:20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Oh my God. Mungu anaweza kufanya zaidi ya yale ambayo tunaweza tukaomba au tunaweza tukawaza. Oh my God. Maanake kuomba na kuwaza vimewekwa katika grupu moja ambalo Mungu anaweza akamtendea mtu. Kwa nini nimechagua? Kwa nini Roho wa Mungu ameleta hili andiko la Waefeso 3:20? Kwa ajili ya mawazo. Mungu amesema anaweza kufanya zaidi ya kile ambacho tunawaza, lakini inategemea kwamba tunawaza nini na kwa nini mawazo. Tunapozungumza namna ya kufanywa upya, tulipoangalia wiki iliyopita namna ya kufanya upya katika akili zetu, nia zetu. Nia ni akili. Na unapozungumzia akili ndiko ambako ni kiwanda kinachojumuisha mawazo pia. Ili mtu aweze kufanya jambo fulani, lazima hilo jambo lipite kwenye wazo lake. Mtu anapotaka kwenda kunywa maji lazima awaze kwamba nataka kunywa maji, au niende nikanywe maji, au ninywe maji kupitia glasi au kupitia kikombe fulani au kwa namna fulani. Kwa hiyo lazima ipite kwenye wazo. Kwa kumbe kufanywa upya kwa nia zetu, maanake tunapokuwa tumefanywa upya kuna namna ambayo inabadilisha hata kuwaza kwetu, kwamba kama tulikuwa tunawaza katika mambo ambayo hayawezekani, maanake tunapofanywa upya katika nia zetu tutaanza kuwaza mambo ambayo yanawezekana. Kama tulikuwa tunaona kwamba ni ngumu kufanikiwa au kuwa na uzima, maanake tutaanza kuona ya kwamba ni rahisi na inawezekana, kama vile ambavyo maandiko yanasema. Kumbuka Methali 23 mstari wa 7, maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maanake unavyowaza katika nafsini mwako ndivyo ambavyo unapelekea au unatengeneza yale mambo ambayo unataka yatokee. Mfano, unataka kuja katika ibada ya utukufu wa uponyaji tarehe 31 na una ugonjwa, umeambiwa una ugonjwa fulani au una tatizo fulani katika mwili wako, alafu umekuwa ukiwaza kwamba je, sijui nitapona au sijui itawezekana. Sasa unapofanywa upya itakupelekea uanze kuwaza kwamba Mungu amesema yote Kwake yanawezekana. Mungu amesema yeyote ambaye anaamini inawezekana kwake. Maanake hata mimi naamini tarehe 31 nitapona, tarehe 31 nitapokea muujiza wangu. Maanake tayari akili yako imefanywa upya na hata kuwaza kwako kumebadilika na kutaleta matokeo ya hilo ambalo unaliwaza. Mungu anakwenda kukutendea mambo makubwa sana. Naamini neno hili limeleta baraka kwenye maisha yako, umebarikiwa. Moja kwa moja nikupeleke tukatazame shuhuda.
Na hospitali wamekwambia baada ya muda gani?
Hospitali wameniambia nisubirie subirie mpaka kifunge.
Subiria subiria mpaka kifunge. Okay. Sawa. Asante Yesu Kristo. Spirit of the world, out! In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
Wound, I command you, be healed.
Kidonda na kuamuru uponywe katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Pain, I command you, die in Jesus' name.
Maumivu na kuamuru kufa katika jina la Yesu Kristo.
Be free.
Uwe huru, uponywe katika jina kuu la Yesu Kristo.
Be healed in Jesus' name. You are healed in Jesus' name.
Umeponywa katika jina la Yesu Kristo.
You are healed in Jesus' name.
Umeponywa katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Tusikie una nini cha kumwambia Mungu au cha kutuambia utofauti mwanzo ulivyofika na sasa hivi baada ya kuombewa, una lipi la kusema?
Mimi sina cha kusema, ila nilikuwa nikikaa tu kwamba nikikaa chini bila kutembea mguu na vimba, au sometimes nikitembea mguu na vimba, ila toka nimefika hapa nimekaa sisikii maumivu toka asubuhi mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo unasema kwamba maumivu ulikuwa unasikia, lakini baada ya kufika hapa umekaa kwenye nyumba ya Mungu, maumivu ulikuwa unasikia mwanzo kabla hujafika sasa hivi huyasikii tena. Na baada ya kuombewa na sasa hivi, hebu tuambie utofauti ni upi?
Maumivu mimi sisikii tena hapa mguuni, kwamba naona ni kidogo.
Hasikii tena maumivu baada.
Brother, hongera sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Mungu amekutendea, amekuponya na uponyaji huo ni permanent.
Asante.
Sawa, ila usimwache Mungu, sawa eh?
Ndio. Sawa.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Wow, haleluya. Hongera kwa kuweza kutazama shuhuda ambazo umeweza kuziona, na kama umeweza kufurahia au kama umeweza kumtukuza Mungu kwa shuhuda hizo, maana yake na wewe umejiweka katika nafasi ya Mungu kuweza kukutendea zaidi. Lakini mimi nina shauku ya kukuona tarehe 31. Nina shauku ya Mungu kukutendea katika siku ya ibada ya utukufu wa uponyaji. Maana yake nini? Maana yake nataka nikukaribishe tena. Karibu tarehe 31, karibu katika ibada ya utukufu wa uponyaji, yani Glory of Healing. Ni siku ambayo tutamshangaa Mungu kwa matendo makubwa sana. Ni siku ambayo utafurahia kwa sababu ni siku ambayo Mungu anakwenda kubadilisha maisha yako. Unawezaje kufika sasa? Ni rahisi sana. Tunapatikana Tabata Kifuru. Prophet Simon Karisma yupo Tabata Kifuru, nyuma ya kiwanda cha mifuko. Unapofika Kifuru mwisho au Kifuru shule, muulizie mtu yoyote, hususan dereva bodaboda, kwamba wapi kwa Prophet Simon Karisma, na moja kwa moja utaletwa kwa Prophet Simon Karisma. Lakini kabla haujafika, tutumie message ya jina lako na mahali ulipo na tatizo ambalo unalo na unataka Mungu aweze kukuponya siku hiyo, na hakika Mungu atakutendea. Ukishafanya hivyo, anza kujiandaa. Ninakuombea kwamba Mungu, maandiko anasema hivi, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu linatoka kwa Mungu, jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu. Maanake ili Mungu aweze kukutendea inategemea na wewe umejiandaaje. Ninakuombea kwamba Mungu akuwezeshe kujiandaa vizuri kiroho, kinafsi na kimwili, hususani kiimani, ili uweze kupokea muujiza wako tarehe 31 mwezi huu wa 12 katika ibada ya utukufu wa uponyaji. Na kukaribisha sana. Karibu. Kwa mawasiliano namba hizo zinapita katika TV yako.